Majina naitwa Bedwi Nasor Mbaru, ni daktari dhamana hospitali ya Kinyasini Pemba. Hospitali hii ya Kinyasini ilifunguliwa tarehe 4 mwezi wa 11 2023 na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Hussein Ali Hassan Mwinyi. Awali kabla ya hospitali hii tulikuwa kwenye hospitali ya Wete. Kipindi hicho tulipokuwepo katika hospitali ya Wete, huduma bado zilionekana zinasuasua. Baada ya kujengwa hospitali hii, Mheshimiwa Rais wa Zanzibar akaona kuna umuhimu wa kuleta makampuni kwenye hizi hospitali ili huduma ziende faster, ili wapate huduma, watu wapate huduma kwa mujibu wa vile wanavyotaka. Ndio maana akaleta makampuni kama kuna kampuni la Saifi, kuna kampuni ya usafi, kuna kampuni ya mionzi, kuna kampuni ya maabara. Hizi zote ni kurahisisha huduma kwenye awamu hii. Na alhamdulillah tunashukuru Mungu kwa ujio wa Mheshimiwa Rais Hussein Ali Hassan Mwinyi. Kwa kweli tumepata mengi na tumeyaona mengi, kwa sababu tukilinganisha kipindi ambacho tuko kule Wete na hapa, upatikanaji wa dawa basi ni tofauti. Hapa sasa hivi upatikanaji wa dawa ni 98% kwenye hospitali ya wilaya, lakini wakati tuko kule ilikuwa nafikiri ni asilimia kama 10% mpaka 35. Kwa hiyo ilikuwa bado kulikuwa na haja kubwa ya kuhamia kwenye hospitali hii na kupata huduma hizo. Lakini pia hata hivyo, kipindi tukikompea kipindi tuko hospitali ya Wete na hapa, hata ujaji wa watu hospitali, mahudhurio ya watu walikuwa ni kidogo tukilinganisha na hapa. Lakini hii yote ni kuonyesha kwamba huduma ni bora kuliko muda huo, kipindi hicho. Sasa hivi huduma ni bora, na ndio maana watu wamekuwa wametoka sehemu tofauti tofauti mpaka sasa hivi nafikiri kwa wagonjwa wa nje tu kwa siku moja tunaweza tukaona wagonjwa kuanzia 300 mpaka 450 kwa siku moja. Kwa hiyo hii ni improvement kubwa sana, na hapa Mheshimiwa Rais asifiwe tu, apewe maua yake. Kwa sisi madaktari wa hospitali ya Kinyasini Pemba, kwa kweli tumefarijika sana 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 kufanya kazi katika hospitali hizi za wilaya, kwa sababu kwanza tumezianza ni mpya, hatujawahi kufanya kazi katika hospitali mpya. Hii ndio mara ya kwanza. Na hata siku lililofunguliwa ile jengo, nimemwambia Mheshimiwa Rais, nilikuwa nikizungumzia ICU hapo, kitoa maelezo ya ICU, nilimwambia hapo umetuheshimisha. Kwa hiyo tumefarijika sana na tunafurahia sana. Hata kama kuna uwezekano wa kujengwa tena jengo jingine au kupandishwa juu hili hili liwe ghorofa nyingine ya pili, basi sisi tutafurahi zaidi. Lakini hata hivyo kuna mfumo wa TEHAMA hapa umeanzishwa, ni tofauti na kule tulikotoka, ni kwamba taarifa zote za wagonjwa zinahifadhiwa katika kompyuta, na hii inafanya kuondoa ule mlundiko wa madaftari na mafaili na kuja mara moja mtu apate huduma na kuondoka. Lakini pia mfumo huu unazuia hata ule utoroshaji wa dawa, tofauti na pale zamani. Zamani unaweza ukapita dirishani pale dispensary ukasema hebu nigee Panadol 2, hebu nigee amoxicillin za dozi moja, lakini hapa unatoa kwa hesabu. Kwa hiyo ule upotevu wa dawa hapa haupo. Kwa hiyo mfumo huu umeanzishwa baada ya kuja Mheshimiwa Rais wa Zanzibar. Lakini pia hospitali yetu sasa hivi tuko na ICU. ICU ni ya kileo kabisa, ina vifaa vya kileo. Huko tulikotoka kulikuwa havipo vitu hivyo. Kwa hiyo ujio wa Mheshimiwa Rais huyu wa Zanzibar, Mheshimiwa Hussein Ali Hassan Mwinyi, ametusaidia pakubwa sana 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 sana. Na kama wagonjwa kipindi hicho wale wa critical, wale wa emergency wale au wanaohitaji huduma za dharura, labda ilikuwa kufa ni rahisi kuliko hata sasa hivi, kwa sababu sasa hivi kuna ICU pamoja na emergency. Wagonjwa wa emergency wanafikia emergency, wagonjwa wale wa critical ambao wanahitaji kupata huduma zaidi wale mahututi. Kwa hiyo tunaweza tukasevu vifo mpaka 80% wa wagonjwa hao. Kwa hiyo hii ni neema Mwenyezi Mungu ametushushia au ametuletea. Tunashukuru na tunamsifu sana.
Lakini pia hospitali yetu sio kwamba tu ina wards ambazo tuna bed capacity ni 70, kwa sababu ni hospitali ya wilaya, tuna vitanda 70 na vyote vinakuwa sometime full occupied, yani vyote vinakuwa na wagonjwa. Baadhi ya siku nyingine utapita hawamo, lakini siku nyingine ukipita wamejaa. Lakini pia kuna clinics hapa tunazoziendesha. Kwa mfano kuna magonjwa yasiyoambukizwa, non-communicable disease, lakini pia kuna kliniki ya mifupa, lakini kuna one stop center mkono kwa mkono, lakini pia kuna ENT, yani tukisema hivyo ni pua, masikio na koo pamoja na ngozi. Hizo ni clinics ambazo zipo katika hospitali yetu hii, na wote hao wakishamaliza kwenda kwa madaktari, wakienda dirishani dawa wanapata bila wasiwasi, bila ya kununua. Kwa hiyo tunamshukuru tena Mheshimiwa Rais kwa hili. Lakini pia tuna madaktari clinical officer sasa hivi leo nao ni watano, kazi zinaenda hivyo hivyo, tumejipanga hivyo hivyo japokuwa ni kidogo, lakini MD ni nao 8 medical doctors. Tukikompare na kwa hali kwingine wako wengi, lakini hapa tuko 8, lakini kazi tunafanya. Haijawahi kutokea complain ya mgonjwa akaja kwamba amekosa matibabu kwa sababu ya uchache wa madaktari. Kwa hiyo ni kumuunga mkono rais na tunashukuru tunamuunga mkono. Lakini pia kuna theater mbili. Kuna ya wakina mama alafu kuna ya general. Hizo zote zipo, ambayo isipokuwa tu zina uchache tu wa staff kidogo, lakini zipo zote na zina operate, japo kwa staff ni ndogo, lakini zina operate hivyo hivyo. Kuna huduma za RCH katika hospitali yetu hii. Kwa hiyo wakina mama wale wajawazito wanakuja hapa hospitalini kwetu, wakianza kugundua tu kama wao ni wajawazito, wanakuja hapa wanapata huduma zao, wanafanyiwa vipimo, na vote vipimo wanavyofanyiwa viko hapa hapa hospitali, hawahitaji kwenda hospitali nyingine. Na hata kama wameamua labda daktari gynecologist ameamua labda kuna kipimo anataka kupimwa mzazi na hapa hakipo, au hata kama sio mzazi, kama hapa hakipo, basi wale nani Lancet wao wanachukua sample wanasafirisha, alafu baada ya wiki mbili majibu yametoka. Kwa hiyo kwetu sisi tunaona ni huduma nzuri na ni bora. Kwa hiyo sisi tunamshukuru tena Mheshimiwa Rais kwa hili alilotufanyia, sio jambo baya, ni jambo zuri, na Mwenyezi Mungu amtie nguvu, lakini ampe busara zaidi na amjalie maisha mema na marefu ili aweze kutuongoza na kupata mambo mengine.
Naitwa Samham Bwana Kombo, ni lab technique katika maabara ya hospitali ya Kinyasini Pemba. Kuna mashine kubwa ni mbili, ya hematology na chemistry. Mashine hii ni ya hematology, yani inatumika katika kuchekia mambo ya HB, yani wingi wa damu, pamoja na FBC kuangalia baadhi ya paramita za damu. Ni mashine ya chemistry ambayo yatumika kuchekia mambo ya mafigo, maini, kufeli kwake na maradhi yake, kama liver labda au nini ilo figo lina tatizo au limefeli, unajua kupitia mashine hii hapa. Ni darubini in Kiswahili. Tunatumia kuangalia kwa ajili ya uchunguzi wa vitu tofauti tofauti vya hapa. Centrifuge, yani ni mashine tunaotumia kufanya separation ya kitu kama damu mfano, tunaitenganisha kupata yale maji maji yake tunaita serum. Na hii hapa ni mashine ya water bath, yani ni mashine ya kuyeyushia hayo maji ya damu ambayo anaingizwa mtu, anaitwa FFP Kiswahili sijui. Refrigerator au tuna friji kwa lugha nyingine.
Au majokofu kwa Kiswahili. Tunatumia kwa kuhifadhia hizo safe blood kwa ajili ya kupewa patient au mtu anahitaji damu. Also refrigerator, yani hilo jokofu kwa ajili ya kuhifadhia baadhi ya dawa zetu ambazo tunazitumia kwenye mashine.
Kwa majina matatu naitwa Raya Abdalla Salim. Hapa tupo wodi ya watoto. Twashukuru tofauti na hospitali tulotoka. Hapa twashukuru sihaba, dawa zinapatikana kwa wingi. Alhamdulillah, sihaba nyingi hasa tofauti na vipimo tunapata sihaba, alhamdulillah. Changamoto hospitali kutoka hospitali ya Wete ilikuwa kuna baadhi ya vipimo hospitali ya Wete hatupati, na baadhi ya dawa nyingi kama hizo za watoto za kunywa nyingi ilikuwa tunanunua, lakini hapa twashukuru alhamdulillah zinapatikana kwa wingi. Madaktari tunashirikiana nao vizuri, wako pamoja na sisi alhamdulillah.